Kijana, hii t-shirt ni ya nini uliovaa?
Eh.
Ndio hiyo t-shirt. Na hii parcel umemletea nani?
Mzee, haya ni huu ni utaratibu tu wa kawaida sisi vijana tukikoseana.
Sasa kijana, naomba unisikilize kwa makini. Mimi nimeinvest pesa zangu na asilimia kubwa sana ya maisha yangu kwa Leila. Na kama kuna jambo ambalo unalifanya kati yako wewe na Leila ukidhani kwamba ni siri, na kuonya uache mara moja.
Mzee, utakuwa tu umeelewa vibaya. Kiukweli kabisa, haki ya Mungu nakwambia, mimi na Leila hakuna jambo lolote baya ambalo linaendelea kati yetu kabisa kabisa, nakwambia.
Kijana, naomba uondoke. Na haya maneno niliyokuambia uyaweke akilini mwako. Jamani, asanteni sana na hongereni sana kwa onesho lenu. Lilikuwa zuri. Yaani mchezo wa papo kwa papo. Safi sana. Sikujua kama mpenzi wangu ni mwigizaji mzuri kama ulivyofanya. Na huyo kibonge wako naye ni mwigizaji mzuri. Hongereni sana. Lakini Leila, mimi sio mtoto mdogo. Sanaa mlioifanya siku hii ya leo nilishafanya sana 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 tu. Kwa hiyo sidanganyiki kwa lolote lile.
Unataka kusema nini Venus?
Usinipazie kisauti. Na jambo lingine, usijaribu hata siku moja kuongea kwa kiburi unapoongea na mimi.
Oh.
Ndio.
Usijibiwe kwa kiburi, ujibiwe vipi? Mwanaume ambaye hauna imani ndani ya mpenzi wako unataka ujibiwe vipi? Yule si umeshaniuliza kuhusu yeye? Nikakupa majibu kwamba yule ni meneja wangu. Asa leo nakuja hapa unaanza kuleta mahojiano ya kitoto ambayo hayana mbele wala nyuma. Are you serious? Yaani mimi sipendi kuonekana muuni Venus. I don't like that. Kwa hiyo naomba uniache tu kama nilivyo.
Basi naomba tusameheane mpenzi wangu. Tafadhali. Leila, naomba unisamehe. Hebu tuyasahau haya yote, tuyaache. Tuanze safari mpya. Tafadhali naomba unisamehe jamani. Watu husameheana basi. I'm very sorry. So sorry about that. Kwa hiyo sasa niseme tu kwamba naomba unisamehe. Yaishe, tuanze upya mama.
Ila wewe unajua mimi nina pressure. Alafu unaanza kuleta mambo ambayo hayana msingi. Sasa utaniletea matatizo Venus. Mimi ni msanii. Ni kitu cha kawaida kwa msanii kuzungukwa na watu. Kwani usielewe tu?
Naelewa hayo yote mpenzi. Basi naomba tusameheane. Tafadhali Leila. Basi umenisamehe? Leila, naomba unisamehe baba, mama. Naam. Umenisamehe? Alafu jiandae basi, uje ukajiandae alafu tutoke kidogo.
Mimi Mimi siendi.
Ah, basi bwana, basi.
Hello, Isabella. Mambo?
Naona umeamua uje mpaka nyumbani kwetu.
Yeah. Sikuoni ukipita sasa hivi. Ndio maana nikaona bora nije nikuangalie nyumbani. Samahani kwa hilo lakini.
Huna kazi ya kufanya?
Kwa nini unasema sina kazi?
Sasa kama wewe muda wote unatega barabarani kuangalia kila aina msichana anayepita, unadhani unao ni kazi?
Isabella, huwa sikai barabarani kutega kila aina ya mwanamke. Ninakusubiri tu wewe nikuone.
Haya, hongera sana. Nikusaidie nini?
I really want to marry you.
I told you Paul, siwezi kuwa na mahusiano na wewe.
Lakini Isabella, ni kwa nini unaniambia huwezi kuwa na mahusiano na mimi kwa sababu mimi ni Paul Fumbwe?
Nenda kamwambie baba yako. Kuna msichana na approach anaitwa Isabella. Amenikataa kwa sababu mimi ni mwanao. Sidhani kama atakosa cha kukwambia.
Unataka kusema kwamba mimi na wewe ni ndugu? Maana mimi sielewi. For real, I don't understand this.
Paul Fumbwe, naomba nifunge mlango.
No, Isabella. Please, please. Naomba unisikie.
Naomba utakachokiongea ndio kiwe cha mwisho.
Ni kitu gani kimejificha juu ya babangu mzazi? Natamani kutambua. Nahitaji kufahamu. Hebu niweke wazi basi, Isabella.
Taratibu.
Marhaba. Ha, mke wangu unafanya mazoezi? Ha. Vipi, nikusaidie? Eh?
Niache. Unafanya nini hapa?
Mke wangu, wewe ni mwanamke wa aina gani? Eh? Nafanya kila kitu kwa ajili yako. Nafanya kila kitu kwa ajili yetu. Na kila kitu ambacho ni cha muhimu katika maisha yetu nafanya. Lakini huthamini yote yote kidogo.
Venus, sina muda ya kukwaruzana na wewe.
Eh? Rose, unaweza ukaniambia ni sababu gani zilizopelekea wewe kunishtaki kwamba nimekupiga risasi? Kwa sababu nashindwa kuamini kauli za maaskari kwamba ulinitaja.
Ndio nimekutaja. Nimekutaja. Na hata ukiniuliza tena nitakutaja tena na tena na tena.
Rose, hivi wewe una akili kweli? Na unajisikiaje hayo maneno unapoyaongea? Unajisikiaje?
Venus, mimi nimeshakwambia nani ambaye anahusika na hili shambulio, lakini bado unajifanya hutaki kuamini. Sasa ulikuwa unataka nifanyeje? Nimtaje nani kama sio wewe?
Rose, huwezi ukamshutumu Leila kwa matakwa yako wewe mwenyewe. Leila ni mwanamke ambaye hawezi akamsogelea hata mende. Sasa iweje anyoshe mkono wake na kushika bastola na kukushuti?
Unaona? Unaona? Hivi unajisikia Venus? Eh? Mimi nimeshakwambia ni nani anahusika, lakini bado Unaendelea kumtetea malaya wako.
Basi yaishe mke wangu.
Niache. Ombi langu liko pale pale. Nataka talaka yangu.
Sawa, nitakupa talaka yako.
Ikiwezekana hata leo.
Talaka ina utaratibu wake, sio jambo la kirahisi rahisi hivyo kama unavyofikiria.
Sawa. Basi wakati unafanya utaratibu wa talaka, nina ombi langu.
Ombi gani?
Siwezi kuendelea kuishi nawe nyumba moja. It's either niondoke niende kwenye nyumba nyingine au nibaki hapa.
Anyway, nitakuachia nyumba hii.
Kitu kingine kuhusu kesi, unataka nimtaje mhusika au utaendelea kumtetea?
Rose, mimi sikuamini tena. Kama umeweza kunitaja kwa kujiamini, utashindwaje kumsingizia Leila? Uko huru, fanya unavyotaka wewe mwenyewe. Unaweza ukabadilisha majina, eh? Ukataja yoyote unayemtaka, kenge, mbuzi, ng'ombe, kondoo, simba, yanga, ni juu yako. Una uhuru wa kufanya hivyo. Au ukitaka unibakishe mimi na wewe sawa, mimi na Leila safi. Una uhuru wa kufanya hivyo.
Halo sister. Nimetoka benki, nimeona umeniingizia pesa zangu.
Vizuri, nadhani hakuna tatizo jingine.
Nataka nikuahidi kitu kimoja. Nitafungua kampuni yangu na itakuwa kubwa kushinda yako. Na kwa jinsi unavyoendesha kampuni yako hapo, soon utaifunga na utakuja kuomba kazi kwangu.
Yote heri, mimi nakuombea mema tu mdogo wangu.
Sitaki maombi yako mnafiki wewe. Nachokwambia tu, nitakuonyesha mjini watu wanafanya vipi kazi.
Vizuri, ila upunguze starehe na uache kula unga.
Hayo ni maisha yangu. Unanisikia? Usiniingilie kabisa katika maisha yangu. Yaani mimi nachokwambia kitu kimoja. Very soon utanisalimia kwa heshima hapa mjini. Kwa sababu kampuni yangu itakuwa kubwa sana na ya kwako ni takataka tu.
Amen. Amen.
Ujipange. Yaani nataka nikwambie umepoteza kiungo muhimu sana. Yaani unasubutu kunipiga chini mtu kama mimi? Jembe lako. Sister, kweli umelogwa. Yaani umelogwa. Nitakuprove wrong. Na kuahidi kabisa nitakuprove wrong.
Ni vizuri sababu naamini utaleta ushindani katika tasnia yetu, na naona kabisa mimi na mdogo wangu wote tukiwa on top.
Nini? Yaani wewe on top. On top na mimi. Wewe utafuata chini tu, mimi ndio nitakuwa top.
Sawa, mimi nakutakia heri tu.
Kaa kwa kutulia. Noel. Noel, how are you, my brother?
I'm good. One.
Hey, long time, my brother Noel.
Yeah, how are you doing?
Ah, I'm fine. Anyway, nafungua kampuni yangu na naamini wewe ndio utakuwa mteja wangu namba moja.
Kampuni gani tena hiyo?
Sasa hilo swali gani tena eh? Naenda kufungua kampuni ya mitindo na matangazo, na kampuni yangu mimi itakuwa kitofauti kabisa, sio kama kampuni hii. Yaani hii nini? Hii takataka tupu eh? Mimi kampuni yangu itafanya kazi na Mamodo International kama kina Bella Hadid, kina Tyson Beckford, kina Naomi Campbell, Flaviana Matata na wengine wengi sana wa kimataifa. Yaani naamini kabisa Afrika inaenda kusimama. Hebu fikiria, madini yote, idea zote za kampuni hii zinatoka katika kichwa hiki. Sasa pata picha, kampuni ni yangu mimi. Hamna mtu yoyote anayeniingilia mimi katika maamuzi. Unafikiri itakuwaje my brother? Afrika itasimama my brother. Alafu kitu kingine, wafanyakazi wote wazuri wazuri hapa mimi nawachukua. Joyce nitamchukua, Lisa namchukua, pamoja na jembe langu hapa. Yaani hapa kesho utokuta mtu yoyote.
One, naomba uiheshimu ofisi. Tuko kazini.
Yaani wewe ndio nilikuwa nakutamani. Yaani hizi mbwembwe zote nilikuwa nataka wewe tu uongee, mbwa wewe. Alafu unajiona uko top sana wewe. Hivyo unafikiri mimi nimesahau kipigo ulichonisababishia kwa yule bwana wako? Unafikiri mimi nimesahau fitna ulizonitengenezea kwa dada yangu mpaka nimegombana naye?
Toka nje. Toka nje. Na hautakiwi kugusa mahali hapa.
Alafu wewe unajikuta nani wewe?
Mimi ndio bosi hapa na hauna lolote unaloweza kunifanya mimi. Na ukiendelea kunigasi nitakubadilikia 100%, hutaamini kama ndio mimi.
Ah. Huna lolote. Huh? Okay. Naona cheza karateka. Ha? Bwana wako anakufundisha nini? All right. Guys, kwa yeyote anahitaji mshahara mnono anicheki. Unaelewana?
Kuna hizi kreti ambazo tulizitoa mwanzo na hizi ambazo tuliziongeza. Ndio mimi hapa sielewi hii hesabu. Naomba ukaipige vizuri uniletee haya mahesabu.
Shikamoo. Nakusalimia mama.
Sina uzee huo. Wewe ongea tu shida yako, mimi nitakusaidia.
Samahani, mimi na shida na wewe binafsi.
Nenda pale kaunta, yule dada anaitwa Pendo pale atakusaidia shida yako.
Hapana, mimi na shida binafsi kabisa na wewe.
Na shida binafsi? Kaa.
Asante sana mama. Naitwa Isabella Kambino.
Wewe ni mtoto wa mzee Kambino?
Ndio mama.
Na bado yuko jela?
Si unajua alifungwa kifungo cha maisha.
Muda mrefu sana. Sasa wewe mimi umenijuaje?
Baba alinielekeza na kuna baadhi ya watu niliwauliza nikapafahamu. Kuna vitu nahitaji kujua kutoka kwako. Hivi Mama Tamari, baba yangu ile kesi alionewa au ilikuwa ni haki yake kufungwa?
Hakuonewa babako peke yake. Bora hata babako yuko gerezani. Ukihitaji kwenda kumuona unaenda kumuona. Kuliko mume wangu mimi, Mr. Richard Dovu, ambaye amesababisha mimi kuitwa Mama Tamari. Kifo chake kilikuwa cha kikatili sana. Na yote hii imesababisha alikuwa anaenda kushinda kesi. Kesi ya babako pamoja na yeye. Kwa hiyo kifo chake kilikuwa cha utata, hakikueleweka kabisa. Nadhani babako amekueleza kila kitu kuhusu Donald Kado.
Ndio amenieleza, na ndio sababu kubwa iliyonifanya mpaka mimi nikutafute wewe. Mama Tamari, naomba tuungane ili tuitafute hii haki iliyopotea.
Huwezi kuipata. Nadhani umeelezewa vizuri sana kuhusu Donald Kado.
Ndio.
Huyu mtu ni shetani. Yaani zaidi ya shetani. Na nadhani mambo mengine yeye ndo amemfundisha shetani.
Lakini mbona huyu Donald Kado nimeambiwa ameshafariki muda mrefu sana?
Ningeiona maiti yake ndo ningeamini amefariki mbwa yule.
Inabidi nianze uchunguzi kuhusiana na huyu Donald Kado. Yaani hata nikiliona kaburi lake, nadhani kuna kitu nitakipata.
Unajua Donald Kado amejitengenezea genge kubwa sana na wanafanya biashara haramu. Yule mtu ni hatari sana. Na kama kweli wanavyosema kama Donald Kado amefariki, itakuwa rahisi sana babako kutoka gerezani. Lakini kama anajitengenezea kifo kama wengi tunavyozani, Donald Kado atatumia mbinu yoyote ile ili mradi babako asitoke gerezani, kwa sababu anaogopa uwepo wake. Babako naye alikuwa sio mtu wa mchezo. Alikuwa sio mtu wa mchezo mchezo.
Mimi naona atakuwa sawa kwa upande wako, kwa sababu kama alihusika na mauaji ya mume wako na kuwafanyia dhuluma, kuna mengi ya kudai hapo. Mimi naomba tushirikiane Mama Tamari. Naijua sheria vizuri sana, tutashinda.
Unapaona hapa, kwa siku sikosi faida 100,000 kwenda juu. Tamari ni binti kama wewe. Sasa hivi yuko chuo anasoma PhD. Kwa hiyo mimi sitaki tena kurudi maisha yangu ya nyuma. Sasa hivi na maisha yangu mwenyewe. Sitaki kuanza tena kutafuta maisha yaliyopita. Wewe kama unaona haya unaona wewe unachokitafuta utafanikiwa, basi wewe nenda katafute haki yako. Lakini mimi siwezi.
Kuna mapenzi na visasi, mauaji yasiyo na huruma, wengine washikana mashati, mabwana kugombania, kuisaka shilingi imekuwa bala, tamaa ziko nyingi, chuki roho mbaya ndani ya sinia, sinia, sinia. Kuna wengine wanaenjoy kuonyesha umaarufu wao, huku wengi wanateseka, wanahangaika. Dunia duara, kwenye sinia ametawala, umasikini ufukara, kwenye sinia.